Ukiwa unanyosha, unarusha neno, unatamka sawa sawa. Tamka kwa sababu ya mama huyo, kwa sababu ya baba huyo, kwa sababu ya mtoto huyo, sawa sawa. Wangapi watafanya hayo? Nyote. Haya, nyosha mkono. Fungeni macho tuombe wakati umenyosha mkono. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, umeinuliwa na umetukuzwa. Naomba kwa sababu ya ndugu huyu, naomba kwa sababu ya mama huyu, kama vile jinsi ulivyo mkuu na upendo mkuu. Leo ndio siku maalum ambayo wamekaa chini wakasema wataleta mtoto wao ndani ya kanisa kwa madhabahu. Baba, uje ukaweze kumwinua na kumsimamishia ulinzi kupitia dhabihu na sadaka yao. Naomba Bwana ukaipokee, ukasimamishe ulinzi kwa ajili ya Ernest kuanzia siku hii ya leo, ikiwa ndio tarehe 9, kwa ajili ya Ernest kwa madhabahu haya nimemwinulia malaika wa kumlinda na kumkinga. Magonjwa yasiyo kawaida haitaandamana na mtoto huyu. Kila roho zisizo kawaida zitaandamana na mtoto huyu. Laana ya kitovu haitaandamana na Ernest. Katika jina la Yesu Kristo hakutakuwa na roho au ile inaitwa ndege inayoshika watoto au yule mnyama wa juu anayeshika watoto. Kuanzia leo nina paralyze, ninapozesha kila roho zote za watoto wachanga katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia siku ya leo ninasema Bwana ni asante, umeinuliwa kwa ajili ya Ernest. Ninamweka wakfu katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema amen. Piga Yesu makofi mazuri.